Ziara ya mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa kutoka mkoa wa Rukwa Sultani Saleh Sefu imemfikisha katika mwaro wa Kirando na kukutana na baadhi ya wadau wa sekta ya uvuvi ambao nao wameeleza changamoto ya usalama katika ziwa Tanganyika.
Kila mwezi lazima waje waibe mashine. Wasipoiba hapa wataenda kata nyingine waende waibe. Fikiri kama mwenyekiti wa chama wilaya hii kuna haja tuiombe serikali sasa wawape mafuta.
Usalama ni mdogo ziwani. Usalama ni mdogo, tukipanda ziwani kuna majambazi wanatokea mara kwa mara, wanakuja ziwani. Kwa hiyo tukaona tupange mikakati ya kuchangisha mafuta ili maaskari wao wanapanda ziwani wanakuja kufanya doria. Na mafuta yao tunachangisha kila chombo lita 20 20. Tunaomba serikali watuletee mashine na ulinzi uzidi kuongezeka.
Baada ya kusikia kilio hicho, mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa akawa na neno la kusema.
Nichukue fursa hii kuwapongeza sana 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 wananchi wa kata ya Kirando ya Kipili kwa jitihada kubwa wanayoifanya ya kupambana na majambazi. Kwa kweli wametoa ushirikiano wa kutosha kwa polisi. Nimefuatilia, nimeona sasa hivi wanachanga wao wenyewe mafuta kuwapa polisi kuhakikisha wanapambana na ujambazi katika maeneo haya hapa. Na sisi kama chama jambo hili tunalichukua, wao wamechukua hatua za dharura, sisi kama chama tunalichukua, tutazungumza na serikali na tutahakikisha watapata boti za kisasa kwa ajili ya kuja kushughulikia tatizo hili la ujambazi na kulikomesha moja kwa moja.
Nikiripoti kutoka Kirando, wilaya ya Nkasi, mkoani Rukwa, Willibrod Sumia, Channel 10.